Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Kama wewe mgeni, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili kuweza kupata mafunzo yangu. Na kama utakuwa umefanya hivyo, na kushukuru sana, asante. Na endapo utafanya hivyo, nikukumbushe tu utakuwa nami katika urembo, elimu, maisha, tiba asilia pamoja na mahusiano. Na leo katika tiba nitakujuza jinsi gani unavyoweza kutumia chumvi usiku kabla ya kulala ili kuweza kunufaika na faida zifuatazo. Faida ya kwanza kabisa, utakapotumia chumvi kabla ya kwenda kulala kwa kuogea, hukusaidia wewe kuweza kuwa na ndoto ambazo ni za heri. Yaani kuota ndoto njema ambazo ni za heri. Kuna mtu anaota ndoto mbaya, kila siku anaota ndoto mbaya. Kwa hiyo kama utatumia chumvi kuogea, utakuwa unaota ndoto ambazo ni za heri. Lakini jambo lingine la pili, kwa mtu ambaye una tabia ya kushtuka usingizini, ama kupatwa na wasiwasi katika usingizi, tumia chumvi kuogea kabla ya kwenda kulala. Lakini jambo lingine, hukusaidia kupata usingizi murwa kabisa usiokuwa na wasiwasi. Kuna mtu mwingine hapatwi na usingizi, anahangaika hapa na pale. Lakini ukitumia chumvi kuogea kabla ya kulala, basi utapata usingizi ambao ni mtamu na mzuri. Lakini unapoogea chumvi kabla ya kulala, endapo kuna jambo lako ulilipanga kwamba utalifanya kesho, basi ni dhahiri kwamba litafanikiwa hilo jambo lako. Mfano, ulikusudia kuenda kuomba kazi, ama ulikusudia kwenda kufungua jambo lako zuri. Utakapotumia chumvi kuogea usiku kabla ya kulala, utakapoamka asubuhi, lile jambo lako ambalo umelitia nadhiri, basi litakuwa linafanyika ipasavyo, yani litafanyika ipasavyo. Lakini pia kwa mwanaume ambaye una tatizo la nguvu za kiume, ukitumia chumvi usiku wakati wa kulala kwa kuogea, hebu kajaribu hichi kitu, utaona vile utakavyofaidika kuogea chumvi usiku. Utafaidika kwa sababu utaifanya kazi yako ipasavyo, na maanisha utamridhisha mwenza wako kwa kumpa penzi moto moto utakapotumia chumvi, kwa sababu unapoogea chumvi husaidia kuondoa uchovu, lakini pia husaidia kuweka mwili sawa katika mambo ya nyota na mambo ya kurekebisha mwili. Kwa hiyo kama ulikuwa una mdudu mbaya ama kama ulikuwa una jambo baya katika mwili wako, itakusaidia sana. Lakini pia kuogea chumvi usiku kabla ya kwenda kulala hukusaidia kuondoa mabalaa na mikosi ama jambo lolote baya ulilokumbana nalo mchana ukiwa katika mizunguko yako, aidha kwa kuhusudiwa kwa jicho baya ama kukumbana na upepo mbaya. Kwa sababu unapokumbana na jicho baya ama upepo mbaya, ukiwa haujapata tiba ndani ya siku 3, basi lile jambo ama lile husudio baya ama upepo mbaya ndio huanza kuonekana madhara yake. Lakini kama ukatumia chumvi kuogea jioni, matatizo na mibalaa na mikosi na kitu gani ambacho umekutana nacho mchana katika mizunguko yako, basi ni dhahiri kwamba inajisafisha na unaamka katika nguvu mpya na unakuwa vizuri. Nitakuja kuzungumzia zaidi ya hapo kuhusiana na faida za kuogea chumvi mawe usiku, lakini kwa leo niishie hapo. Muhimu tu hakikisha una subscribe katika chaneli yangu ili kuweza kupata vitu vizuri na kujifunza mengi mazuri kupitia mimi. Pia kama utapenda funzo langu, usiache kulike, ukashare, ukacomment kuhusiana na kile ambacho umejifunza na mambo yakawa mazuri kabisa. Thank you guys.